Chini kwenye mashule, na wakati mwingine capitation umekuwa katika taifa hili inachelewa, na pia kuna swala la ghost schools na ghost students, licha ya kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba tunapata haya mambo haya, licha ya kuwa na bajeti nzuri kwa karatasi, yataangaziwa kwa namna gani?
Yeah, it's true. Liz, nakubaliana na wewe, kuna changamoto sana especially kwa disbursement ya capitation. Lakini mwaka huu capitation ya primary imeweza kuongezeka kidogo. Lakini we need to work on the disbursement na pia more allocation ya capitation. Lakini tunafaa pia kushukuru kwa sababu actually free primary school ni free katika nchi hii.
Free, lakini ukweli ni kwamba walimu, kuna wazazi, kuna pesa wanalipa.
Na najua kuna changamoto ya fedha, lakini kwa kila katika bajeti yetu yote, ukienda energy, ukienda agriculture, kuna deficit, lakini pia tunafaa pia kuona kwamba hakuna wastage, and that is why kamati ya elimu na sisi kama wabunge tunafaa kuingilia kati pia tuhakikishe ya kwamba pesa ambayo inatumwa kwa mashule inatumiwa pia kwa njia nzuri, because tumepata ripoti ya kwamba kuna ufujaji wa pesa pia katika sekondari zetu, katika mashule yetu ya upili. So lazima pia tuweze kuona kwamba hakuna ufujaji wa pesa. Yeah.
Pesa ambazo pia tunazizungumzia, kuna kucheleweshwa kwa hiyo capitation ambayo umezungumzia, na kuna swala la pili ambalo linahusiana na pesa nyingi kubaki katika wizara licha ya kuwa zimeangaziwa kwenda kuunda miundo misingi ya shule ambazo zipo both primary, secondary, miongoni mwa mengine.
Yes.
Ni kitu ambacho bunge linapania kuona at least pesa hizi zinafika mahali ambapo zinahitajika.
In fact, Liz, hapa bunge wabunge sana wamekuwa wakiuliza maswali kuhusu hii pesa ya TIG ama ile inaitwa pesa ya development ya Ministry of Education ya kuinda kufanya miundo msingi, infrastructure funds, na kuna changamoto kwa mambo ya disbursement, lakini nataka tuhakikisha kwamba kama bunge tumeweza kufuatilia, na nafikiri juzi kumekuwa na mabadiliko. Nafikiri ya kwamba tutaweza kuifuatilia na the new PS tuone ya kwamba hiyo pesa imefikia mashule ambayo inahitaji. Lakini pia kuzidi hapo, Liz, nchi hii yetu ya Kenya, ukiona development kutoka wakati wa ubeberu ilifanyika along the railway line. Ukifuata mahali reli ilipita, hapo ndio kuna development. We also have to share resources equitably katika nchi, not equal, equitably, so that pia Northeastern huko sehemu ya coast pia iweze kupata development kama upande ingine yote ya nchi.
Wakati tunalizungumzia hili, mswada wa fedha unajiri baada ya hii bajeti, najua tutakuwa hapa tena kuangazia kile, lakini kuna wale ambao wanapinga vikali kwa kile wanasema pia mswada wenyewe una vipengee, baadhi ya vipengee ambavyo vinaupa uhuru ama vinavipa uhuru vitengo kama vile KRA kuweza kuchunguza zaidi ya yale ambayo yanahitajika, haswa ku obtain data through third party. Ni kitu ambacho wanapinga vikali. Pia kuna masuala ya ushuru katika upigaji wa simu na pia data ambazo zinatumika miongoni mwa mengine, na wanasema mswada huu unastahili kupingwa vikali na tuishi katika means zetu pasi kuwaongezea ushuru zaidi wananchi.
Unajua Liz, the irony katika nchi hii ni kwamba watu wanataka maendeleo lakini hawataki kujitolea kulipa ushuru. That is the challenge. Tumesema ndio tuweze barabara zetu ziweze kuendelea. Nchi hii barabara isipofanyika, wanasema serikali ifanye kazi, lakini fedha haipo. Tukijaribu kuambia tung'ang'ane kidogo tuweze kulipa taxes kidogo, wanahepa pale, kwa sababu hata mambo ya ukiona watu ambao wanapinga finance bill ni watu ambao hawataki kulipa ushuru, ni watu ambao wanatumia
Ni watu ambao hawataki kulipa ushuru ama ni watu ambao wanaogopa ushuru usitumike au usiendelee kutumika vibaya?
Liz, Liz, sivyo, kwa sababu Wakenya hawana shida kulipa ushuru. Wale wanauliza inatumika kwa njia gani, and that is where naona kama kuna changamoto. Wanasema kama watu wa bodaboda, kama mnatudai ya kwamba tulipe nini fulani, barabara mtutengenezee. Nafikiri kwa mambo ya jinsi ambayo tunatumia our resources, our budget ni ya maana zaidi. Lakini of course kuna pingamizi hapa na pale, lakini naona kama nchi we are on the right trajectory.
Unaamini mswada wa fedha ambao unajiri baada ya hii bajeti utakuwa umeangazia zaidi masuala ambayo yanahusu Wakenya?
Mingi, mingi imewekwa propaganda. In fact, that is a very reasonable finance bill. Na Liz, unajua nchi hii Tumekuwa na finance bill kutoka 63 mpaka sasa hii.
Unajua 2024 mlisema vile, mheshimiwa.
Tumekuwa na finance bill kutoka 63 mpaka mwaka huu. Lakini sisi kama wabunge hapa tumetumwa na raia hapa. I am very sure we will act in the best interest of the people, especially mwaka huu, finance bill ya mwaka huu.
Uzuri ni kwamba Waziri Mbadi akimaliza kusoma hii bajeti nitakuwa hapa na nitakuwa nikizungumza nawe.
Ndio finance bill. In fact, ni wiki ujao. Ni wiki ujao.
Asante sana kupata nafasi.
Finally, kuna mambo ya fertilizer kwa agriculture.
Nimeona.
Sisi serikali hii imesonga kutoka ile inaitwa consumption subsidy to production subsidy. Mambo ya last mile connectivity, sisi kama wabunge tumefurahi sana. Tuko na 16 billion ya last mile connectivity. Naamini ya kwamba our constituencies mwaka huu itakuwa powered.
Uzuri ni kwamba Mungu atanipa nafasi nitembee katika constituency yako nione kile ambacho umefanya.
Tunang'ang'ana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Liz. Thank you so much.
Asante sana mpenzi mtazamaji kutoka upande huu kuamua kutufuatilia na kujua ni yepi ambayo tunaangazia. Narejesha usukani kwake Joash Onsare na Chichi Josephine watuendelezee kutoka hapo, lakini baadaye nitakuwa nikirejea hapa na viongozi wengine kuweza kuangazia mengi kuhusiana na bajeti hii, wakati ambapo nitakuwa nikipiga shughuli hapa ndani kuona wamejipanga kwa namna gani, usalama upo vipi kule ambako watakuwa wakisomea bajeti miongoni mwa mengine. Lakini kwa sasa ni studio ya pili kule Cape Media.
Naam, shukran sana Liz Mutuku ukitujia mubashara kutoka majengo ya Bunge ukizungumza na baadhi ya viongozi ambao wamenogea masuala haya ya bajeti na pia kuzungumzia yale ambayo tunatarajia katika makadirio ya bajeti mwaka 2026 2027. Mtazamaji, pia tutakuwa tunakuacha na masuala ya viongozi tu, tutakuwa tunasikiliza hisia zako kutoka mashinani kwa kuwa wanahabari wetu wamepiga kambi katika